Mdhamini huyo amesema hayo wakati akizungumza na wananchi wa shehia Tumbe na Makangale, wilaya ya Micheweni, juu ya uwepo wa zoezi la utafiti wa mafuta na gesi baharini. Amesema zoezi hilo linapoendelea, kinachohitajika ni kupata taarifa sahihi za utafiti huo. Hivyo wananchi wanapaswa kutokwenda baharini pale tu watakapopata taarifa juu ya siku ya zoezi hilo kufanyika.
Sasa wananchi tulitaka tu mpate uelewa, kwa sababu tutakapofanya lile zoezi la kule baharini, yako mambo yanaweza katokea. Moja katika jambo ambalo kidogo linashtua shtua, kwa mfano wale wanaozamia baharini, na sauti kama alivyogusia mwenzangu, katika maji inatembea zaidi kuliko nchi kavu, na mule mna viumbe vinavyofanya mawasiliano yao ya maisha kwa sauti.
Naye kwa upande wake mkuu wa idara ya nishati na madini Sahir Said Ali, wakati akifahamisha ufanyikaji wa zoezi hilo, amesema baharini kutapitishwa nyaya chini ambazo zitasaidia upatikanaji wa mawimbi ya sauti hiyo. Hivyo hakuruhusiwi sauti nyingine itakayopelekea kukosekana kwa sauti inayohitajika.
Kwa maana hiyo kutakuwa na zuio kwa siku maalum, na bahati nzuri itakuwa ni masaa tu, kwamba watu hawatoruhusiwa kuingia katika maeneo yale kwa shughuli zao mbalimbali. Hata wale waliokuwa wanapita tu, ikiwa zoezi limeelekea huko, itabidi kwanza astahamili mpaka zoezi limalize, kisha wao waweze kuendelea. Bahati nzuri ni kwamba hili zoezi linafanyika kwa mchana tu basi na si usiku. Kwa hiyo wale wavuvi ambao wanafanya shughuli zao usiku, wale hawataathirika sana.
Kwa upande wa wananchi wa shehia hizo, wamesema hawakatai kufanyika kwa zoezi hilo, lakini wanachohitaji ni fidia kwa mazao yao ya baharini yatakapoathirika.
Ina maana itakapokuja kule zoezi lile, na mimi itakuwa washaniweka nyumbani katika muda ule pale, na nimekubali ili ile zoezi lisiwe na utata. Kwa hiyo na mimi maombi yangu wanikubalie, wakiniharibia wanilipe.
Na shauri tu wananchi kwamba pindi zile shughuli zitakapoanza kwamba tusikaribie maeneo yale, kwani tumeshaambiwa kwamba shughuli hizi zitakuwa ni hatarishi katika maisha yetu.
Nikiripoti kutoka wilaya ya Micheweni, Hadija Ali, ZBC.